Habari za wakati mtazamaji wa Mpenja TV, karibu tuzungumze michezo kama ilivyo kawaida yetu. Hapa tunazungumza michezo na leo hii tunaye shabiki wa klabu ya Yanga maarufu kama Shetani wa Yanga. Tuzungumzie mambo mengi kuhusiana na klabu ya Yanga na kuelekea siku ya Mwananchi tarehe 4 Agosti 2024. Mimi ni Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Mohamed. Habari yako Shetani wa Yanga?
Ase, nashukuru umeniita, nimefurahi sana. Lakini sasa hivi da Yanga Africa sasa hivi imekuwa timu tishio Afrika. Yaani imekuwa, usingekuwa ni ubaguzi wa rangi Marekani labda na Afrika na ni Tanzania au na Afrika. Sasa hivi Yanga ingekuwa imesimama kama Barcelona. Hapa ni ubaguzi wa rangi.
Ubaguzi gani tena?
Yaani inamaanisha kwamba Yanga sasa hivi imekuwa kubwa kwa ule ubaguzi kwamba hii Yanga ije huko, siongelei kwa Tanzania, kwa huko mbele. Lakini Yanga sasa hivi imesimama. Halafu watu wajue kwamba mipira sasa hivi iongozwe na miguu, inaongozwa na watu wenye akili timamu. Sio kama umenielewa?
Haiongozwi na?
No. Yaani sasa hivi timu za mipira watu wanajua labda sio wachezaji, sasa hivi zinaongozwa na viongozi wenye akili. Tukimwangalia injinia akili yake hii moja ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa makoro. Hii moja. Alafu injinia alivyokuja kwenye mipira, ligi ya Tanzania ilikuwa chini, ilikuwa isikiki. Injinia akaja kwa dai Yanga Africa kuiongoza. Kumbe sisi wa Tanzania hatujui kumbe anaikuza ligi bila sisi kujua. Tukaangalia kipindi cha Mayele, tukaenda mpaka finali shirikishi Afrika tukaingia. Kwa hiyo injinia akakuza mipira. Tukamwangalia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kila goli akawa anaweka shilingi milioni 5. Kwa hiyo injinia alichokifanya ni kikubwa. Kwa kifupi, injinia aliyoyafanya afanye kama Mkwawa. Nilikuwa naomba injinia ile shilingi 100 kule nyuma kuna swala wanakimbia watatu. Nilikuwa naomba wale swala watolewe, kichukuliwe kichwa cha injinia kipachikwe pale. Na yeye kafanya makubwa. Watoto wakizaliwa wakasema huyu ni nani? Watu waseme huyu ndo mtu aliyokuza ligi ya Tanzania kutumia da Yanga Africa. Si sio koro bana. Hii ni Yanga. Ndugu mwandishi wa habari, Tanzania inajulikana kwamba riziki imekuwa ngumu. Huwezi sasa hivi ukaishi Tanzania bila kukopa mikopo. Watu tunakopa mikopo, kaosha damu, riba, tuna mideni kibao. Hela kurejesha hatuna uwezo wa kurudisha kwa hapo. 50,000 tu ya kwenda kunywa bia hatuna. Lakini ukiingia mtandaoni ukaiangalia Yanga inavyopiga pira, roho yako inasuzika. Bando likiisha ndo narudi kwenye uhalisia wa mawazo. Kwa hiyo Yanga inatusaidia sana kutusuza akili. Sasa upende kitu gani? Mimi na mke wangu mimi naipenda Yanga. Mimi na mama yangu naipenda Yanga. Sasa nikudanganye wewe ndugu mwandishi wa habari, Mungu hajanichoma.
Kwa hiyo mke wako umpendi?
Ninampenda mke wangu, lakini Yanga ni ya kwanza. Yanga inanifurahisha moyo bwana. Yanga inanikuna, Yanga inanikuna. Yaani inanikuna, inanisuuza moyo. Ndugu mwandishi wa habari, yani kuna mtu namdai, tunadaiana mamilioni kibao. Kulu hawatupi. Lakini Yanga inakuja na Yanga la jamani, Yanga SA, big up engineer, big up Ali Kamwe. GSM awe wa kwanza duniani kwa pesa, afu Bill Gates awe wa pili. Naomba Mo afilisike kama Saida Karoli, ila siongoze Simba.
Sasa sawa. Shetani bwana. Yanga wamezindua jezi. Jezi mpya, lakini nakuona na jezi ya zamani.
Unajua siku zote sisi kama sisi washabiki wa Yanga, inabidi kwanza na hivi tuzidi kuzivaa ili watu wajue kwamba hizi hazijaisha. Zile za Yanga zinunuliwe. Kila mwana Yanga yoyote atanunua jezi ya msimu huu. Jezi ya msimu huu ni takatifu. Ukiwa una dhambi mshabiki wa Yanga, ukiivaa una madhambi, mchawi, unaroga, inakupiga roba sasa ya kijani, inakupiga katubu kwa Mungu, kavae jezi ya JCM. Asante sana. Ya tuzia bei ndogo, deni na madini makubwa, eti 45. Jezi inabidi tuuze hata 500,000 ile. Jezi ile jezi konki mwanangu ina madini pembeni yani. Umeona Kindoki alivyoipigilia?
Madini gani?
Si madini ile madhahabu nini pale kuna angalia mwanangu, umemuona kama kaipiga. Utafikiri duniani ni Nesa wa kwanza, kumbe wa sita duniani kwa uzuri. Angalia alivyoipiga Kindoki geregere, umemwona? Ile jezi ya hatari. JCM. Big up mwanangu, natusikia jezi. Mwanangu mimi.
Sasa mbona haujavaa?
Mimi naenda kuinunua kesho. Mimi napewa bure, zipo kama hizi tatu. Mimi mwanangu kuna mtu nilikuwa namta kila siku, dada nakupenda, sikupendi kaka. Mbaya, nimeivaa ile jezi. Kaka kumbe wewe ni mzuri mwa, nimempata kwa ajili ya kuvaa jezi ya JCM.
Shetani anatupanga bwana.
So nawapanga bwana, unajua Yanga la. Watu wajue kwamba nje ya mpira, nje unajua Yanga ina vitu hivi. Ina viongozi wa mipira, Ina ndani ya uwanja, alafu kuna nje ya uwanja unakutana akina Baba Rabiat. Ndio kama mimi lazima nikufurahishe. Watu wa Yanga sometimes wanaingia kwenye mitandao wanataka waone viburudisho, ni baba kama mimi mistari nini yani, na wetu Yanga ina watu ndugu mwandishi, kila kona ya pembe Yanga unafurahishwa. Oh, mfano kama Azam akilichukua Aziz Ki nataka kupiga faul kwanza, akionyesha kifua nafanya hivi bonge na bonge, afu akionyesha mguu, watu wa Simba mama mama mama. Hiyo
Shetani, tuendelee hapo. Tarehe 4 Agosti, siku ya mwananchi. Umekata tiketi na ukizingatia wapinzani wenu wamemaliza tiketi baada ya siku 3, na unaionaje siku ya mwananchi tarehe 4?
Tiketi shakata, si so Simba alionunua mtu huyu William wa Simba kanipe 10,000 hii hapa.
Nani amenunua?
William wa Simba Koro hii hapa 10,000 kanipa saizi. Kanikatia tiketi, unaweza ukasoma?
Tiketi?
Hii kadi hii hapa.
Kadi hapa.
Na hapa nimeandikaje? Kaangalie ni yani hapa
Sawa, nisome. Namba ya siri hiyo hiyo, usimpatie mtu yoyote hata mwakilishi wa hiyo. Ticket, event ticket, success Simba Day. Amount ni 5,000 mzunguko hiyo. Amekata lini?
yani hapa ni zote.
Tarehe 27. Ameukatia wewe.
Yani hapa naangalia Simba Day na Yanga Day.
Na kwa hiyo kesho naenda uwanjani.
Naenda kumwangalia Koro atakavyofanywa na Rwanda. Koro lazima anafungwa. Koro ana kikosi, hata wanawake wajawazito wakiunda kikosi wakaingia uwanjani Simba anafungwa. Sasa dada, naongea vitu hivi vinne. Nisikilizeni vizuri. Kwa kikosi nicho kisajili cha Yanga Afrika, mguu mmoja wa Aziz Ki wa kushoto sasa na kikosi chote cha Koro. Tarehe 8 Simba akiingiza kikosi akanifunga Simba ilivyo mbovu, Shabarana anacheza utafikiri ana degedege, kumbe ana. Naweka hadi dadangu, ndugu mwandishi wa habari, naweka hadi hii, hadi inatekelezwa na washabiki wa Simba.
Ahadi.
Simba akiingiza kikosi akanifunga. Hiki ni kidole changu cha shahada. Hiki kidole nikiwa na sali ndo kinatoa shahada. Hiki kidole ndo kinamwambia mtu wewe. Hiki kidole mtu akifa bila nacho Mungu anamchoma. Muislamu au mtu yeyote akitaka kufa ndo anasema Mungu naomba unisamehe dhambi. Hiki ndo kinafanya kazi. Sasa Simba akinifunga tarehe 8, naomba washabiki wa Simba wachukue mkasi popote ataponiona kwenye daradara, na wasiniogope, na serikali hili swala isiingilie. Wachukue mkasi na William Koro ndo ashike mkasi, dada Selina Kilimani, mnara wa Voda unaosuka mastaa, na wewe uwepo kwenye swali. Wachukue mkasi. Hiki kidole changu waweke mkasi kacha, wakikate hiki kidole wakitoe, nikilia wanipige makofi pa. Hiki kidole wakitoe, wampelekee mke wangu Mama Rabiat, wamwambie hiki ni kidole cha mme wako, alafu waseme ubaya ubwera, ubaya ubwera. Na nilikuwa nisemaje? Nilikuwa naiomba na jeshi letu la polisi la Tanzania linalotuletea amani, na mpaka leo tuna amani, linatulinda, tuko vizuri, kila polisi wa Tanzania Mwenyezi Mungu ambariki, ampe maisha marefu. Ila wakifika pale wakakuta Baba Rabiat anakatwa kidole cha shahada, hilo swala maskari wasiliingilie, wasiamulie kabisa tena, wasifie, waseme endelee, timizeni hadi. Ila wakinikata hiki kingine kidogo, serikali hapo ingilie.
Mbona umeanza kujitetea mapema?
Nimesemaje? Wakikata hiki serikali isiingilie, ila wakija wakakata hiki serikali hapo ingilie.
Ingilie. Na hapo hapo shetani bwana, unakuwaga na ahadi nyingi, lakini ikifika kwamba mambo yameharibika unaanza kutia huruma.
Sio huruma. Kukatwa viungo na vitu vidogo. Ngoja. Sasa hivi wanikate kidole changu cha shahada hiki kinachosema billahi kinafanya hivi hiki. Wallahi wa billahi William, mkikate tena tena, washabiki wa Simba mnipeleke kwa mamangu mzazi akodoe macho, mwanangu akodoe, mchukue mkasi. Huo mkasi mwende pale, kile kipande cha mkasi cha kwanza wa China, kipande cha mkasi na cha pili, halafu wachomeke chaka. Wakikate kipande changu cha mkasi. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayotuletea amani mpaka leo ushawahi kuona majambazi wewe? Ushawahi kuona vita? So ni kwa ajili ya serikali yetu inatupenda. Ikifika pale serikali amani iwekwe pembeni, isiingilie hilo swala, iache Baba Rabiat nikataka nikakatwe kidole. Na nikifa bila kidole napigwa rungu na Mungu. Na Mungu alisema mtu yoyote aje ana viungo vyote. Sasa shabiki wa Simba tarehe 8 wakinifunga hiki kidole changu kikatwe cha shahada. Kikatwe William Koro.
Naomba unikate kidole changu mbele ya umma wa watu. Dada Selina Kilimani mnaro Voda onosuka mastar, na wewe uwepo. Emmanuel Mwe mwenye misto, na wewe uwepo. Makoro kama mtanifunga tarehe 8. Lipaja limoja la Aziz Ki ni sawa sana vipaja vyote vya wachezaji wote wa Simba. Shabalala.
Klabu ya Simba wamesajili na wenyewe wanatamba kweli.
Tofautisha waliosajili na walioziba viraka. Mimi nimeziba viraka, wao wanasajili. Dada, wewe unaweza ukawa unajikrimu, ukanunua krimu leo, unaweza ukawa mweupe leo. Si baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo Simba kikosi wamekisajili mpaka waje waelewane. Miaka 4 mimi nachukua ubingwa. Miaka 4. Maizumu mnamjua? Maizumu sana miaka sasa hivi 9 mpaka afikishe miaka 70. Simba anachukua ligi ya ndani. Hii
Na wamesema kwamba tarehe 8 hawakuachi.
nakwambia hivi, kwa kikosi cha Simba kilicho kibovu hapa hapa ndo teremko pa kuwekea rekodi ya Simba. Hapa inabidi apigwe chuma 9, la 10, la 10 silitaki, chuma la 10 siingie. Naomba magoli 9 yao kwasa, namjua wewe na mitege lile. Goli Diarra atapiga mpira mpaka kwenye goli. Huyo ni Diarra. Mungu wangu, kuna Aziz Ki mama yangu. Anakula hizi Chama. Mazoezi anayofanya Chama dado utafikiri pale kuna roboti. Mimi nahisi huyu Chama kafunikwa na robot. Chama anapiga hizi tatu koro. Nilikuwa nawaombeni washabiki wa Simba kuanzia sasa hivi, ninunue vitambaa vidogo vidogo mapema. Tarehe 8 baada ya mpira kuisha, futeni machozi, mnakufa. He Mwenyezi Mungu aliumba mbingu na ardhi. Naomba mashabiki wa Simba wote watambilikimu hii. Sipendi hata kuwasikia mimi, kwani Simba kitu gani? Hapa duniani ni Yanga.
Sawa, kutokana na kikosi chako cha Yanga kilivyosajili, unaonaje katika msimu ambao unafuata na mashindano ya kimataifa?
Yanga hatujasajili timu kwa ajili ya ligi ya ndani. Hilo lifute kwenye kichwa. Yanga hatuna shida ya ligi ya ndani. Sasa kama umetoka kijijini kwenu umekuja kutafuta dawa, una shida na kijijini, una vishamba vya baba. Yanga tumesajili kwa ajili ya klabu bingwa. Yanga tuna kiu ya kombe la kafu. Injinia alinena wana Yanga mpaka mimi miaka mitatu hii nawaletea kombe la klabu bingwa, tunalileta Jangwani. Si soma robo robo. Mimi nimepasua bara, mimi nimepiga Mamelodi Sundowns wakaniziba mdomo. Lakini nachukua kombe la klabu bingwa na nalileta Jangwani. Wallahi wa billahi, nisipoleta kombe la klabu bingwa mwaka huu, naomba wachukue spoko washabiki wa Simba wanitoboe toboe macho mpaka yote yatoke. Kama sileti kombe la klabu bingwa. Hivi kikosi cha Yanga, ndio maana kila siku nasema akili moja ya engineer ni sawa sana akili zote za viongozi wote wa Makoro akimuna na Mo. Sasa utanifananisha na nani?
Sawa, tumezungumzia kuelekea siku ya Mwananchi na umejipanga vizuri na kuelekea tarehe 8 dhidi ya mpinzani wako. Turudi hapa, tuachane na mpira kwanza kidogo. Hii bridge nitokea kwenye Pacome Day au?
Mdogo wangu Pamela Kamwe, mke wa Kamwe, Pamela ndo ameniambia kaka, kwa sasa hivi wewe ni brand kubwa, kuwa tofauti. Ye mwenyewe Pamela ndo amenidesign. Unaona nilivyopendeza? Hii ni kazi ya mdogo wangu Pamela, yani Pamela mke wa Alikamwe. Alikamwe kashatoa mahali. Nataka nitoe.
Kashatoa.
Nataka niwaambieni wana Yanga, Alikamwe juzi kaleta mahali milioni 2 kamtolea Pamela. Kimya kimya. Kwa hiyo baada ya ligi ikianza tutakuja kumuozesha Alikamwe Pamela. Kwa hiyo mahali yashatolewa, kishika uchumbe ilikuwa 300,000. Kwa hiyo Pamela ni mwali. Watu wote ambao mnamuona Pamela kasha poswa. Alafu sasa nataka niwapeni taarifa. Pamela bado mlango umefungwa. Tena kuna kufuli hizi. Mimi ndo kaka yake, baada ya wiki namkagua. Sitaki kujua unamkagua wapi.
Sasa kwa mfano tajiri akitokea anamtaka Pamela. Suna nini?
Kuna taji unamjua nani huyu? Si nani William Sua kina nani huyu Emediali? Emediali sijuza alikuja nipigia magoti. Na mimi basi nipe Pamela alivyo mzuri. Unajua Pamela duniani ni Sasa alikuja juzi.
Ahmed Ali huyo.
Eti mama yangu alimcheka, alimwambia hivi, wewe Emediali una kigugumizi, una vimacho vikubwa, huko kama bemendwa. Wewe mchukue mwanangu Pamela. Tukamwambia, na hapo kamchukua Alikamwe kwa kuwa Alikamwe kafanya mazuri Yanga, lakini Alikamwe uwezo wa kumuoa Pamela kabisa, yani mabilioni mabilioni ana. Alikuja jamaa mmoja mtoto wa Bakhresa, kaja na hela. Pamela akasema mimi nataka Alikamwe, Alikamwe.
Kuona Ali kama amemkubali.
Yaani Alikamwe sasa hivi kuna mwanaume kumkataa Pamela? Sikiliza, hakuna. Sasa unaweza ukachukua Hamisa ukamlinganisha na Pamela. Unaweza ukachukua nani ukamlinganisha na Pamela. Pamela duniani ni wa pili, wa kwanza shai kufa duniani. Wa pili ni Pamela, alafu anafuata Lady Gaga. Gaga Loma Loma Gaga. Kwa hiyo nakwambiaje, Pamela kwa sasa hivi yule mwali Bikra. Bikra ya Alikamwe. Alikamwe na bahati, ana miaka 19. Jamani, Alikamwe aliyofanya, kama kuna mtu yoyote ana dada yake amlete kwa Alikamwe. Alikamwe naye faidi, sio mpe hela, hela kitu gani? Hapa Alikamwe aliyofanya ni kumpa kila, au basi tumpata wake zetu kidogo. Hivyo Alikamwe ndio akafanya makubwa, kumshusha koro chini kwa maneno, alipiga chini makoro yamedebweda.
Ndio maana nikampa Pamela. Kwa hiyo kashatoa mahali mimi milioni 2.
Kwa ni shemeji yake Ally Kamwe.
Mimi shemeji yangu.
Ally Kamwe.
Juzi kaja katoa mahali. Kwa hiyo Pamela mwezi wa 12 tarehe 23 anaolewa.
Basi mpe neno moja Ally Kamwe, shemeji yako.
Ally Kamwe, naomba ufikishe miaka 100 na sekunde 3 ndo ufe. Hapa kati ukae kabisa duniani yani mpaka ufaidi. Nataka niongee neno lingine. Tafadhali baby. Nilikuwa nakuomba shemeji yangu Hamisa Mobetto. Hamisa, wewe ni mwanamke mzuri, una vigezo vyote, hakuna mwanaume kukukataa. Hamisa ulivyo, unaweza ukamharibu Aziz Ki asicheze mpira. Sio kusema makusudi. Nilikuwa tunakuomba Hamisa, Ally Kamwe sio kamfanyia vile vitu ambavyo wanafanyaga wanawake, utampoteza kwenye game. Mtoto kama wewe ni raha tupu. Tulikuwa tunaomba kwanza Aziz Ki umwache, ligi inaanza jamani, tunamtegemea. Tulikuwa tunakuomba Hamisa kwanza umwachie Aziz Ki kidogo, umpe vineno acheze mpira. Ukianza kufanya yale mambo mababy baby, Aziz Ki atatoka kwenye mchezo. Tulikuwa tunaomba wana Yanga wote mnisupport. Tumuomba Azinani Hamisa kidogo afanye kae kwanza pembeni jamani, Aziz Ki atashindwa.
Mbona utakulia?
Unajua Hamisa bwana Aziz Ki tunamtegemea bana. Jua jana nilikiona anapewa tuzo kakumba vitu vyote Aziz Ki. Hamisa kaja pembeni, Aziz Ki anacheka cheka hivi. Ai banangu, na mimi Hamisa ningempata. Kwa hiyo tulikuwa tunaombaje? Nilikuwa nakuomba Hamisa jamani, wewe ni Mswahili mwenzangu, Mtanzania mwenzangu. Aziz Ki ndo tunaomtegemea. Nilikuwa tunakuomba umpunguza mapenzi, usiwe naye karibu kwanza ili acheze mpira, ligi inaanza. Ukianza kumpa yale mapenzi ya baby, ukamuita sijui nini, mama yangu atapotea kwenye mchezo. Hata angelikuwa ni mimi ningepotea. Tulikuwa tunaomba Hamisa ukae kwanza pembeni, uliachie Aziz Ki licheze mpira tuwaue makoro. Hamisa.
Haya sawa shetani. Basi tumalizie na neno la mwisho. Neno la mwisho kabisa. Hususan kuelekea siku ya wananchi, kama unawaita wananchi wengine wajitokeze kwa wingi siku hiyo Agosti 4.
Kwanza hicho cha kwanza, namuomba Mwenyezi Mungu kuanzia leo washabiki wa Simba wote awape utiai sugu ili kesho wasijae. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi, naomba washabiki wa Yanga wote wape afya nzuri na kila mwana Yanga kesho akote milioni 10,000 10,000. Tukusanyike, tuwage wazazi wetu, tuchukue watoto wetu tuende tukaangalie furaha yetu ya tarehe 4. Na waombeni wana Yanga. Ila nataka nitoeni wito, kama wewe ni mshabiki wa Yanga, hilo la mwisho, unapenda Yanga kuliko Mungu wako aliyokuumba, utaenda motoni. Na kama wewe ni mshabiki wa Simba, unapenda Simba kuliko Mungu aliyokuumba, utaenda motoni. Tupende kwanza Mungu, tufate njia zake, alafu mipira. Cha mwisho, Baraka Mpenja ni TV yenye kibali cha Mungu, ni kubwa. Ukiifuatilia utaburudika. Iko vizuri popote ulipo. Hawana roho mbaya, hata kama una kipaji cha kuokota sisimizi, wanakuhoji, wanakupeleka mjini. Ina kibali cha Mungu, imesaidia kuinua furaha. Na nilikuwa naiomba serikali ya Jamhuri ya Muungano, huyu Radi ba anaokuza mipira, serikali naye muangalie. Nilikuwa naomba 1000 kichwa cha Mheshimiwa Rais wa kwanza kitolewe, kichukuliwe cha Baraka Mpenja kipachikwe pale, naye kafanya makubwa kwenye hii ligi na apewe tuzo.
Umemaliza?
Nimemaliza Baba Rabiat.
Asante sana shetani wa Yanga. Mbwembwe hizo. Amezungumzia mambo mengi kuhusiana na klabu yake na kuelekea siku ya mwananchi tarehe 4 Agosti 2024. Mimi ni Betha Mlimilwa, nyuma ya kamera ni Mohamed, mpaka wakati mwingine.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.